Ni bei, kila pumzi ni deni. Wanasema mwili ni hekalu, lakini hekalu hili limegeuzwa sokoni. Niliuza ngozi ili roho za wadogo zisipotee. Nilikodisha heshima ili familia ipate usingizi. Wengine wananiona dhambi, lakini mimi ni dua ya njaa iliyoitikiwa kwa machozi.
Mwana wa Kivuli. Wanasema mwili ni hekalu, lakini wengine huuliza, hekalu lisilo na sadaka litadumu? Hii ni hadithi ya binti aliyekuwa na ndoto, ndoto zilizopotea kwenye vumbi la ajali, zikabaki kwenye mabega yake kama mzigo wa damu na deni la upendo. Alibaki na wadogo wawili. Dunia ikamwambia, tafuta njia, lakini njia zilikuwa zimejaa miba. Huyu ni binti aliyezaliwa kwenye nyumba ya udongo, akalelewa kwa wimbo wa kuku na kengele ya jioni. Mama akamwambia, mtu akifa roho hurudi kwa Mungu, lakini shida hubaki duniani. Wazazi walipondoka kwa ajali, dunia haikumwita jina, ilimwita jukumu. Wadogo zake walililia njaa, njaa isiyo na sauti, bali macho yenye maswali. Alitembea sokoni akitafuta kazi, lakini mtaa hauandiki wasio na cheti. Wanaume walimwangalia kama tangazo la biashara, wakamwambia, kuna njia fupi ya kutoka kwenye njaa. Na kwa macho yako yaliyovaa huzuni, akauliza kimoyomoyo, je, mwili ni mtaji au mzigo? Jibu halikusemwa, ilichezwa kwa sauti ya biti ya maisha. Mwana wa Kivuli, tembea na hii. Usimhukumu aliyebeba msalaba wa familia, bali mwombee nguvu za kuendelea kusimama, kwa sababu kuna wema usioonekana na kuna upendo usiofaa kuzungumzwa. Mwili wake ni mtaa, lakini roho yake ni hekalu lisilosahaulika. Taji Soul nasema, kuna wasichana wanaouza mwili, lakini ndani yao kuna malaika wanaolisha ulimwengu.
Mwili wangu ni mtaa, kila hatua ni bei, kila pumzi ni deni. Wanasema mwili ni hekalu, lakini hekalu hili limegeuzwa sokoni. Niliuza ngozi ili roho za wadogo zisipotee. Nilikodisha heshima ili familia ipate usingizi. Wengine wananiona dhambi, lakini mimi ni dua ya njaa iliyoitikiwa kwa machozi.
Mwana wa Kivuli. Usiku ni mrefu kwa roho za walala hoi. Kila taa ni jicho la hukumu, kila mteja ni somo la maisha. Wengine wananunua mwili, wengine wanatafuta kusingiziwa amani. Alijifunza kuwa huruma ina bei na upendo huuzwa kwa dakika. Mtaa ukamfundisha kuwa ukimya ni kinga na tabasamu ni silaha ya kuishi. Alijenga nyumba kwa pesa za huzuni, akawavalisha wadogo kwa jasho la maumivu. Wanasema mwanamke ni tunda, lakini hawasemi ni tunda la nani analolila. Ni maskini mwenye njaa au tajiri mwenye tamaa. Akapaza sauti kimoyomoyo, Mungu, kama huu ni mtihani, siumie mie peke yangu, waguse na waliopanga mfumo huu. Mtaa umemlea, lakini dunia ikamcheka, lakini bado anapumua kwa matumaini. Wengine wanasema amepotea, mimi nasema amepigana, kwa sababu si kila aliye safi ameokoka na si kila mchafu amelaniwa. Dunia humlaumu aliye wazi na kumsifu anayeiba kwa suti. Akasema kwa sauti ya upole, mimi si malaika, lakini nilikataa kuacha ndugu afe njaa. Hiyo ndiyo ibada yake. Wengine huvaa magwanda kuhubiri, Yeye alivaa maumivu kuokoa, akasema tena, mimi si fahari ya dunia, mimi ni pumzi ya rehema. Mwana wa kivuli, naomba ukumbuke, mti wa maamuzi hukua kwenye udongo wa shida. Heshima haivaliwi bali hujengwa. Mtu hukimbilia jua akijua kivuli kitamfuata. Soko la maisha halina bei ya huruma. Mwanamke akilia, dunia hupiga kelele, lakini akipambana, dunia hunyamaza.
Mwili wangu ni mtaa, kila hatua ni bei, kila pumzi ni deni. Wanasema mwili ni hekalu, lakini hekalu hili limegeuzwa sokoni. Niliuza ngozi ili roho za wadogo zisipotee. Nilikodisha heshima ili familia ipate usingizi. Wengine wananiona dhambi, lakini mimi ni dua ya njaa iliyoitikiwa kwa machozi.